Ici rĩ nĩcio ũraigua ikĩrakaria mũndũrũme ũngĩ warĩ na wabici ta ĩrĩa Kindiki enayo, na rĩrĩa arĩ wabici ndatũreheire mbeca, kana tiguo? Ndatũreheire. Rĩu mbeca iria tũramũrehera, hiyo pesa ni ya hawa vijana wa bodaboda. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hiyo pesa ni ya mama mboga. Mbeca icio nĩ cianake aya mũbira aya me haha. Nĩguo? Nĩguo andũ aitũ? Thoko iria mwaigua macukuru atwĩra, simesikia mambo ya soko? Thoko icio wa macukuru atwĩra ĩrakwo Kahuho, ĩgakwo Kĩambaa. Thoko icio itikagĩrĩrwo andũ Nairobi, nĩguo? Andũ arĩa mekũiga matuka thoko-inĩ icio nĩ andũ a Kabete, nĩ mũndũ wa Kĩnyuero, nĩ mũndũ wa Wangigĩ, nĩ mũndũ wa Mararo, nĩ mũndũ wa gũkũ gwitũ, nĩguo andũ aitũ? Na mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, umeongea mambo ya wanamuziki hawa wetu. Hawa wanamuziki ni watoto wetu, kweli si kweli? DJ Fatxo ni mtoto wetu. Waja Asali kwanza ni mtoto wetu wa hapa Nderi, hapa Kikuyu. Ngaruiya na arĩa angĩ wote hawa wanamuziki, tafadhali usiwache kuwasaidia. Tunajua hawa wanamuziki wameumia miaka mingi, na vile ulikutana na wao juzi, wakakuja wakakuongelesha, uwasaidie, sababu tulikuja kwao wakati wa siasa, tukatumia wanamuziki wakatuimbia, wakaentertain sisi na tukapata kura. Si ni haki pia tuwasaidie? Kindiki awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Ama saidie? Sababu umetupea dakika 2, wacha hata mimi nitoe mchango wangu wa shilingi milioni 1.
1 million shillings. Wapi nduru ya Kimani Ichung'wah?
Nikishatoa pesa, Mheshimiwa Naibu,
Wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Hicio ni ciigana? 1 million shilling. Yote ni ngapi sasa? 3, 2, 1, 1. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Tuendelee tusiendelee?
Mauga tũthiĩ na mbere, mbeca ciũke andũ aitũ, mbeca ici rĩ nĩcio ũraigua ikĩrakaria mũndũrũme ũngĩ warĩ na wabici ta ĩrĩa Kindiki enayo, na rĩrĩa arĩ wabici ndatũreheire mbeca, kana tiguo? Ndatũreheire. Rĩu mbeca iria tũramũrehera, hiyo pesa tuliwaambia, nĩmũkũririkana andũ aitũ, twamwĩrire kazi ni wĩra, ni wĩra, hata kazi ya uimbaji ni kama kazi ya uimbaji ni kazi. Tafadhali tunataka tuulize Deputy President, protect our musicians and guard their businesses because work is work, kazi ni kazi, linda biashara yao. Biashara ya Fatxo, biashara ya Wanja, biashara ya Ngaruiya, biashara ya Samidoh ni biashara kama ile biashara yangu na kama biashara yako. Niguo kana tiguo? Tusiwe na nafasi, naibu wa rais, mahali sisi kama viongozi tunashtumu wanamuziki wetu, tunasema ati wakienda kwa club ati club ifungwe. Tunasema ati mwanamuziki sababu ametembelea deputy president ati akicheza muziki kwa club hiyo club ichomwe. That is wrong and we must not allow incitement against our children who are working as musicians. Wawe ni hapa Mount Kenya ama ni wa pahali pengine yote. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you and God bless you.
Tunaomba kura sisi zote, MCAs, MPs na kila mtu. Sisi pande yetu ya serikali tulisema ya kwamba Sisi tunaamini sana na kusaidia kukuza kwa uchumi wa taifa letu tukianza mashinani, ile tuliita bottom up. Tukasema ya kwamba wakati tunaomba kura ya rais na hiyo viti ingine yote, tukasema mkituchagua tutakumbuka wale ambao labda wako katika hali ya uchumi huku mashinani, tujaribu tutafute mbinu za kuwainua ili tupunguze tofauti ya matajiri na wale watu hawana pesa mingi, tupunguze hiyo tofauti. Hiyo ndio tunaita bottom up. Na nyinyi ambao mmeketi hapa, nimesikia ni vikundi vingi, iko akina mama mboga hapa, iko watu ya bodaboda, iko watu ya salon, iko watu ya kinyozi, iko watu ya mkokoteni. Nyinyi ndio mlipiga kura, nyinyi ndio mlipiga kura ile ilipitisha Rais William Ruto. Neguo kana teguo? Si nyinyi ndio mlipiga kura kwa wingi? Si kura ilinyesha kama mvua kwa sababu ya mahasla? Ndio leo tumekuja hapa kusema hatutafanya vile wanasiasa wengi wanafanya. Wanasiasa wengi wanangojea siku ya kampeni wakati wanatafuta kura, ndio wanakumbuka kuna mtu anaitwa bodaboda, kwa sababu kuna uchaguzi. Anaenda anatafuta vijana wetu wa bodaboda, anawapea reflector jacket ya shilingi 100, na baada ya hao vijana kumsaidia akakuwa mheshimiwa ama akakuwa rais ama akakuwa governor ama MP ama MCA, huyo mwanasiasa anapotea mpaka siku ya uchaguzi hiyo ingine ndiye atarudi kutafuta bodaboda awanunulie reflector. Wanasiasa wengi wanatafuta mama mboga wakati wa kura, wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni, wanawanunulia apron ya shilingi 200, wanawatafutia kura, wakipata wanapotea, wanangojea siku ya uchaguzi huo mwingine. Tukasema hatutakubali hii tabia ya sisi viongozi kutumia wananchi kutafuta kura. Tutasimama na wananchi wakati wa uchaguzi, hata wakati ambao sio wa uchaguzi, wakati wa campaign, hata wakati ambao sio wa campaign, kwa sababu hiyo ndio itatengeneza urafiki baina ya viongozi na wananchi, kwa sababu tutakuwa tumesafiri safari moja. Kwa hivyo tuko hapa katika hiyo ahadi ambayo tulitoa ya kwamba tutasafiri pamoja nanyi, biashara zenu, mapato yenu, riziki yenu ni ya muhimu kama vile mapato na riziki ya matajiri. Kwa hivyo tuko hapa on a very serious business. Na kuna watu naona wakiongea huko hata hawaelewi what we are doing, na wanajaribu kuweka hii maneno mzaa na mchezo na siasa duni. Na leo tumewaamulia kwa sababu enough is enough. Kama wewe hutaki kusimama na wananchi ni sawa sawa, wachia wale ambao wako tayari kusimama na wananchi, tusimame na wananchi. And this has nothing to do with politics because there is no election. The time for election will come. Ngoja kidogo, nitarudi kwa hiyo mada hivi karibuni. Wacha kwanza niseme hivi. Wakati tuko hapa lazima tuwaeleze kama viongozi ile kazi mlitupatia ya kusukuma maendeleo ya taifa tumefikisha wapi? Na nataka mnisikize kwa makini. I want you to listen carefully kwa sababu sitaki tutoke hapa na hatujaelewana. Tuko hapa kwa sababu miaka miwili na nusu mlituchagua, mkachagua hii serikali. Wakati huo uchumi, gharama ya maisha ilikuwa imepanda kiasi. Hata sasa bado tunasukumana nayo ipungue, lakini 2022, nataka mnisikize. 2022 gharama ya maisha ilikuwa imepanda vile haijawahi panda tena. Ni kwa sababu vile uchumi wetu ulifungwa kwa sababu ya COVID-19. Vile hakukuwa na biashara, hakukuwa na kazi kwa zaidi ya mwaka moja na nusu. Hiyo ndio ilisababisha 2022 wakati tunapiga kura, gharama ya maisha ikapanda kwa jinsi ambavyo hatujawahi ona. Wakati tunasema gharama ya maisha ilikuwa juu, watu wengi wanafikiria tunajaribu kuhujumu serikali ya aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta. That is not the case. Sio serikali, ni kwa sababu uchumi uliathiriwa na athari za COVID-19, kwa sababu tulifungiwa kwa nyumba, hakuna mtu anaenda kazi, hakuna biashara imefunguliwa kwa zaidi ya mwaka na nusu. That is what caused very high cost of living in 2022. Katika miaka miwili ambayo imepita, tumekazana kujaribu kupunguza makali ya gharama ya maisha kiasi, kuma vile tumefanikiwa kiasi, lakini bado tuko kwa hiyo safari. Na wacha niwaeleze mahali tumefikisha hiyo safari. 2022 bei ya unga wa ugali ambayo ilikuwa inagharimu kilo 2 shilingi 240, 250, kupitia mbolea yetu ya ruzuku na sera zingine za serikali tumeteremsha hiyo bei, sasa iko around 150 shillings kilo 2 ya ugali, ya unga wa ugali, kutoka 250 mpaka 150. Na bado tunasukuma hiyo gharama ya maisha iendelee kushuka hata zaidi. Vile vile lita moja ya petroli 2022 ilikuwa 217. Leo tumepunguza kila mwezi shilingi 2, shilingi 3. Leo iko 174. Imeteremuka kwa zaidi ya shilingi 43, na bado tunasukumana nayo iendelee kuteremka zaidi ili tupunguze mzigo wa gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida ambaye anaathirika na bei ya mafuta. Kilo 2 ya sukari ilikuwa 500. Today 2 kilos of sugar is 340. 1 kilo siku ile ilikuwa 250 ya sukari. Today 1 kilo is 160. Kwa hivyo tunajaribu vile tuwezavyo kuhakikisha kwamba tumedhibiti bei ya bidhaa muhimu. Na kama nilivyosema, hii sio kitu rahisi. Hii ni safari ya ambayo itatugharimu muda. But I want to assure you, the people of Kiambu, the people of Kabete, and the people of Kenya, we are doing everything possible to stabilize and bring down the price of essential commodities as a way of reducing the burden of the cost of living on the people of Kenya. Number 2, tukasema ya kwamba watu wengi katika taifa letu la Kenya, ikiwemo hapa Kiambu na Central Kenya, ni wakulima, wanapata riziki yao kutoka kilimo. Ndio umeona tunaendelea kung'ang'ana na bei, tukitafuta bei ya bidhaa zetu za kilimo. Tumeng'ang'ana na kahawa ambayo ilikuwa inatoka 60 shillings, sasa imefika 140, 130, zingine 120, kule Embu imefika 150, inasonga ikielekea 160. From 60 shillings to 150 shillings, 1 kilo of coffee. Majani chai ambayo ilikuwa shilingi 44, Tumesongesha kidogo, imefika 64, lakini bado tunang'ang'ana nayo. Tungetaka ifike shilingi 100 kwa kilo, kwa sababu hiyo ndio minimum guaranteed return. Bei ya maziwa kwa mkulima 2022 ilikuwa shilingi 33, 34, 35. Tumesongesha imefika 50, factory zingine 53, lakini bado tungetaka iongezwe hata zaidi. Tunang'ang'ana na hiyo bei. Mahali tumeitoa 34, 33, 35, imefika 50, 52. Tungetaka isonge mbele ili mwananchi wa kawaida aendelee kuongeza pesa mfukoni. Kwa hivyo ajenda yetu ya kilimo tuko nayo kwa sababu wananchi wengi wanapata riziki yao kutokana na kilimo. Vile vile wananchi wengi katika Kenya na Mlima Kenya ni wanabiashara wadogo wadogo, wachuuzi, mama mboga, watu ambao ni wanabiashara rejareja, boda boda na watu kama hao. Ndio unaona tunang'ang'ana. Kwanza kabisa tunang'ang'ana kwa wale ambao wanauza bidhaa za fresh produce ama bidhaa ya mashamba. Tunang'ang'ana kama serikali kuu kuwajengea masoko ya kisasa ambao watakuwa na heshima wakati wanafanya biashara. Isikuwe tena ya kwamba akina mama wetu ati wanafanya biashara yao ya kuuza nyanya na mboga na sukuma huko nje, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi, wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio unaona katika Kenya nzima tunaweka sasa hivi masoko 400 ya wanabiashara wetu wadogo wadogo, na ni masoko ya kisasa, yako na vifaa vya kisasa. Soko iko na mahali pazuri pa kuuzia, ndio wanabiashara wetu wadogo wadogo watoke kuuzia bidhaa zao kwa miariro, waingie katika soko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na mahali pa kuhifadhi ile stock ambayo itabaki ya vitu ambavyo vinaweza oza, nyanya, vitunguu na mambo kama hayo, sukuma wiki. Ndio mama akiuza na ibaki katika ile soko, kuna cold room, mahali barafu imewekwa ya kuhifadhi hiyo stock. Mama ause hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Hiyo masoko, hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Wacha nione wale wanasema hiyo ni sawa. Katika hayo masoko hapa Kiambu tuko na masoko zaidi ya 21 ambayo tunajenga kwa gharama ya bilioni 2.4 ambayo tunajenga hapa Kabete. Umesikia mheshimiwa akisema masoko ni 6. Iko hapo Odhero, iko pale Kahuho, iko hiyo tunajenga pale Muguga, iko ingine tunajenga pale Gikoni, iko ingine masoko ya ile ambayo tunajenga ikiwemo kule King'ero. Kila soko itagharimu zaidi ya shilingi milioni 55. Na ile soko kubwa sana ambayo tunajenga hapa Kabete constituency ni soko ya Wangige ambayo itagharimu shilingi milioni 400, 400 million shillings. Tuendelee na hiyo kazi ya kujengea wanabiashara wetu masoko, ndio biashara yao ipanuke. Tuendelee tusiendelee? Mnataka wera ama mnataka siasa? Mnataka wera ama mnataka siasa? Mnataka wera? Mnataka wera? Wangapi hapa wanasema wanataka wera? Sisi tumesema hivi, Sisi tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. Tumesema kazi kwanza, siasa tutapiga siku ya siasa. Usione vile tuko ufikiria hatujui kupiga siasa. Tutapiga siku ya siasa ikifika. Wakati wa sasa, we have no time to engage in petty politics, divisive politics, retrogressive politics. It is time to work for the people of Kenya. Tuendelee na wira. Si kazi kwanza alafu siasa baadaye. Ni wira si wira jameni? Tuthie mbere na wira. Turute wira. Wa mundu arute wira. Mundu wira wake warie. Wangapi wanasema wira warie? Wira warie. Bas. Hiyo masoko tunaendelea nayo. Nimesema hiyo masoko 6 ya hapa Kabete, ile kubwa itakuwa pale Wangige ambayo ni ya 400 million. Alafu vile vile nasema hivi, unajua sasa wale wanabiashara wataingia hiyo masoko, stock haitoshi. Sasa ndio unaona tuko hapa kujaribu kuwaongezea wapate stock ya kutosha ya kuenda kufanya hiyo biashara katika masoko ya kisasa. Jambo la tatu ni kwamba tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Ni mwanjigwa, tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Kuna vijana ambao wako na certificate wanaajiriwa katika serikali. Kama vile tumesema, hii ndio serikali ambayo imeajiri walimu zaidi ya serikali yote ile, kwa sababu katika miaka miwili 2022 to 2024 tumeajiri walimu 76,000, 76,000. Hapo awali tulikuwa tunaajiri 5,000 teachers a year. Now in the last 2 years we have employed between 35 and 40,000 teachers every year. We have employed 76,000 teachers in 2 years. September tutaongeza walimu wengine 24,000 ili total tuwe tumeajiri walimu 100,000. Tuendelee tusiendelee? Vile vile sio wote ambao wamesomea ualimu. Kwa hivyo ndio tunasema hii kazi ambayo tunafanya ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing, ya kujenga hostels, na umesikia mheshimiwa ametaja TVET yetu hapa ya Kabete, tunaweka 300 hostels units ya hostels, watoto wetu wapate mahali pa kulala karibu na institution yao. Na hiyo hostels tunajenga katika TVETs, KMTCs na polytechnics zetu zote Kiambu na Kenya mzima. Hiyo program ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing inaajiri vijana kati ya 200,000 na 250,000. So we are creating between 200,000 and 250 jobs through the affordable housing, market construction, hostel construction. Vijana wameajiriwa pale, wengine ni engineer, wengine ni architect, wengine ni plumber, wengine ni electrician, wengine ni fundi wa mbao, wengine ni mason, wengine ni mtu ya mkono. Hata kama ana ujuzi anasaidia fundi. Tuendelee na hiyo program ama tuachane nayo? Tuendelee na affordable housing, tuendelee na market construction. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Vile vile tumesema vijana wengine ambao hawataki kufanya hiyo kazi ama hawana ujuzi wa kufanya hiyo kazi ya affordable housing, na sio walimu, sio polisi, hawataki kuajiriwa kwa prison, tumewaambia ya kwamba tunawawekea ile tunaita ICT Hub. ICT Hub ni nyumba ama laboratory ambayo tunaweka kompyuta. Serikali inaweka kompyuta ya bure, inaweka internet ya bure. Vijana wetu wanaenda pale wanafanya biashara ya mtandaoni, inaitwa e-commerce. Every market we are constructing, kila soko katika ghorofa ya juu ya kila soko iko na mahabara ya kompyuta, iko na ICT hub. Hiyo ICT hub kompyuta 100 sitaweka na serikali, internet itawekwa na serikali. Vijana waende pale waingie mtandaoni, wawache kutumiwa vibaya na wanasiasa kwa mitandao, waende pale wafanye kazi ili ya e-commerce. Na kuna kazi zingine ziko pale mtandaoni, iko kazi ya speechwriter, iko kazi ya transcriber, iko kazi ya app developer, iko kazi ya web designer. Hawa vijana wanaelewa hiyo maneno. That's why we are constructing 1,450 ICT hubs across Kenya. Up to now, for the last 2 years, most of our TVETs already ziko na ICT hubs. Tumeweka 272 ICT hubs. We have 1,250 or thereabout hubs to go before we meet our target. So that is what is keeping us busy. Tungetaka vijana wetu wapate kazi kwa ground, kwa mjengo, kwa ICT hub, wengine waajiriwe kwa serikali, ili vijana wetu wasitumike katika kufanya mambo ya siasa ya bure, wakuwe busy. Na vile vile tunajengea wachezaji wetu sports academies katika kila county. Tunajengea vijana wetu sports academies. Right now, the Ministry of Youth and ICT, Youth, sorry, and Sports is going across the country commencing the construction of sports academies to keep our young people busy developing their talent. Na nikiwa hapo niseme hivi jameni, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jalie, jalie. Umesikia nimesema vile tumefanya kama serikali kujaribu kuinua bei ya kahawa na majani chai na maziwa na makadamia na avocado na miraa na ile vitu tunakuza katika Kenya hii na Mlima Kenya. Lakini kuna cash crop ingine ambao sisi watu ya area hii tuko na cash crop ambaye ni talanta ya wachezaji wetu, waigizaji wetu na wanamuziki wetu. Ni talanta si talanta? Ni talanta si talanta? Vile sisi tumesema kama serikali, vile tunasaidia wakulima wa kahawa, majani chai, maziwa, nyanya, hata wachezaji wetu wa mpira, hata waigizaji wetu, hata wanamuziki, tutawasaidia. Ndio hiyo talanta yao iwapatie hela kidogo, wasaidiwe na serikali, ndio pia wakuze talanta yao, watengeneze pesa, waelimishe watoto wao, wajijengee manyumba, wakae kama wale watu wengine, kwa sababu kazi ni kazi. Neguo kana teguo, neguo kana teguo. Mungetaka tusaidie vijana wetu wale wanacheza mpira, wale ambao ni waimbaji, tuwasaidie tusiwasaidie? Wasaidiwe wasisaidiwe? Juzi, nataka mnisikize, juzi mimi nimekutana na wanamuziki kutoka eneo hili na nitakutana na wengine kutoka sehemu zingine za Kenya. Ni kwa sababu kwa muda mrefu hao wanamuziki kuna watu wamewadhulumu, wanatumia nyimbo zao, zingine ziko kwa Skiza tune, zingine zinachezwa kwa magari na kwa baa Lakini yule mwimbaji ambaye ametoa hiyo kibao ni maskini ya mwisho, ana mbele wala nyuma, kwa sababu ile pesa ambayo inaokotwa na vilabu na magari na watu ya telcos haifikii mwimbaji, inakuliwa na macartel hapo katikati. There are cartels that are exploiting our musicians. We have talented musicians in Mount Kenya and other parts of Kenya, but they are poor because their talent is being used by brokers, cartels, and people in the middle. Na vile tumesema mtu ya kahawa apate pesa yake, isikuliwe na broker. Hata mwanamuziki lazima apate pesa yake kwa sababu hiyo ni talanta yake. Mnakubaliana na nyinyi jameni? Mnakubaliana na nyinyi jamani? Mimi niendelee kutetea hao wanamuziki? Niwatetee wapate haki yao? Si wanatutumbuiza vizuri? Kwa nini mwanamuziki ambaye Mungu amempatia talanta kama ya footballer, kama ya comedian, wale wako Amerika, lakini wanamuziki wetu wanaendelea. Nemo huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Mungu amempea kipeo ama hajampea?
Amempea.
Si amempea?
Yes.
Mbona aumizwe na mabrokers? Mbona aumizwe na makampuni ya simu?
Yeah.
Mbona aumizwe na wale wanatumia skiza yao?
Yeah.
Lazima wapate haki yao kama wale watu wengine ambao wanataka jasho yao ili waelimishe watoto wao. Tuendelee kutetea hawa jamaa? Tuendelee tusiendelee? Tuwaachilie wadhulumiwe na watu wa Skiza Tune na wale wanaitwa CMOs na mabrokers hapa katikati na wanasiasa, waendelee kudhulumiwa hao watu? Tuwatetee tusiwatetee? Wangapi wanasema tuwatetee wanamuziki wetu? Asanteni sana. Wacha niwaambie jameni, unajua watu wengi hawajajua ya kwamba hii kazi ya deputy president imepata mwenyewe. Watu wengi hawaelewi. Sio mtu amepata kazi, kazi imepata mtu jameni. Umesikia? Sio mtu amepata kazi, kazi imepata. Vile tunanyorosha wakulima wetu wapate bei nzuri ya maziwa, ya kahawa, ya majani chai, tunasema hivi, hata wachezaji wetu, waigizaji, wanamuziki wapate haki yao kwa sababu ya talanta ile Mungu amewapatia. Tuendelee kupigana na mabrokers na cartels, wale ambao wanaumiza vijana wetu. Na nimeona watu wengine wameanza kuwatukana ati walikuja kuona deputy president wa Kenya. Iko makosa gani wanamuziki kukuja kulilia serikali ndio haki yao isipotee na wasiibiwe intellectual property yao? Iko makosa kweli? Kwani iko deputy president mwingine? Mimi nitaendelea kutetea hao watu, wapende wasipende, mimi natetea hao watu. Alafu niseme hivi, unajua sisi wanasiasa tuko na tabia ya kujipenda, kwa sababu tuko na uwezo, tuko na nguvu. Kazi yetu ni kutumia watu wadogo, watu ya bodaboda, watu ya mama mboga. Utaki asaidiwe, utaki apate hela kidogo ya kuongeza stock, utaki mwanamuziki ajiweze, ndio akae hapo akikuimbia nyimbo ya kukusifu wewe kama wewe ni Mungu. Sisi tumesema hivi, kabla mwanamuziki aimbe nyimbo ya kusifu mwanasiasa, awe amepata hela yake ya kutosha, apeleke watoto wake shule. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Before a musician is paraded to sing praise songs for a political leader as if he is a god, they must first be empowered to get enough resources to take care of their children and also to make sure they benefit from the talent God gave them. Ni sawa si sawa? Sawa si sawa? Andũ aitũ nĩ mwanjigua? Time is over. Hakuna wakati.
Sasa wakusifu ati unasifu sijui nani, unasifu Kindiki, unasifu mwingine. Stop! Mpaka kwanza haki yenu ipatikane, mpaka tuwatetee kwanza mpate haki yenu na jasho yenu. Tuendelee tusiendelee? Si tumetetea kahawa, si tunatetea majani chai, si tunatetea maziwa? Si sasa tuko hapa kuempower bodaboda na watu ya mama mboga na wachuuzi. Kwa nini tusitetee wanamuziki? Na hiyo kazi nitaenda nayo mbio sana. Hao jamaa wanaongea hapo hawanijui. Hii kazi ya Deputy President taipeleka mbio kama gari ya ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu my friend, tutakanyang'ana na wewe my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Na wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona uambie, mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Sisi sio watu kidogo. Ukiona tuko slow hivi na tuko wapole, sio ati sisi ni watu pushovers. And don't lecture us. Don't lecture us. We are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako. Yeah. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? Yeah. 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 Ile bidii tunataka tuona kiongozi wote wakiweka, viongozi wote waweke bidii ya kusaidia wananchi, sio kulecture watu kama wewe ni Mungu. Una lecture kila mtu, una lecture mwananchi, una lecture kiongozi, una lecture mwanamuziki. My friend, go and lecture in your home. Na watu waambiwe, hao watu waambiwe wameguza live wire, my friend. Hii ni live wire, my friend. Sijui kama mnanisikia. Si, nyinyi mnataka siasa ya upuzi ama mnataka tusaidiane ndio tukuze uchumi wetu? Tusaidiane. Tusaidie mama mboga, tusaidie watu ya saloon, tusaidie mtu ya viatu, tusaidie mwanamuziki, tusaidie mkulima, ndio Kenya yetu isonge mbele. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnataka ati tusikuje hapa kusaidia hawa hii vikundi ambao viko hapa, ati ho mnahonga watu. Wewe siku ile ulikuwa kiongozi, ulihonga nani? Ulipeleka mali yako wapi? Eh? Ile kidogo unaona mtu anapeana, sio ati yako na mali, ni moyo. Wewe yako umekamata, umeenda kujifanyia mambo yako. Please stop lecturing us. We are not your children. Stop lecturing us. We are not your kids.
Mtu asinipigie makelele. Eh? Mimi my friend, mimi Mungu amenisaidia na hii siasa ni siasa ya ujinga ambayo tunaleta hapa Central Kenya. Siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu. Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu. Wacha niwaulize watu ya Kiambu. Kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi? Eh? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea. Eh? Jamani, simuliniona Hague? Simuliniona Hague? Nikijaribu kutoa Uhuru witu. Eh? Nimwanyorire kuria Hague? Eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah. Na hapa hii Central hii, hiyo siasa ya vita ikome. Hatutaki maneno ya vita hapa. Yes, kwa sababu sisi tulifundishwa siasa nzuri na mzee Kenyatta na mzee Kibaki na Uhuru Kenyatta ya kuongea vizuri na wananchi na kukaa vizuri na wale viongozi wengine, kwa sababu ukiwa peke yake huwezi tosha kusaidia watu wote ukiwa peke yako. Si tunahitaji ma MCA wetu na wabunge wetu na gavana wetu, kila mtu tunahitaji ili tuhakikishe kwamba ajenda ya mwananchi imesonga mbele. Kwa hivyo pole kidogo, nimechapa kidogo kwa sababu unajua kuna watu wametuzoea. Na watu wametuzoea hapa and they don't know us. They don't know us. Hawajui sisi ni nani. Eh? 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 Wacha nimalize niwaulize watu wetu. Si wakati wa mzee Kenyatta uliona hii dunia yetu ya Mount Kenya tulisimama nyuma ya mzee Kenyatta sisi zote, Wagikuyu, Waembu na Wameru. Neguo kana teguo. Wakati wa mzee Kibaki sisi zote hii Mount Kenya tulisimama nyuma ya Mwai Kibaki. Wakati wa Uhuru Kenyatta sisi zote tulisimama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Saa hii kwani kuna makosa nikisimama hapa? Iko makosa? Iko makosa? Wacha nione wale wanasema hakuna makosa, hakuna makosa, hakuna makosa. So tuheshimiane tu, tuende polepole, tuheshimiane, tuache kukosania heshima. Eh? Nyinyi mliona kule Lamu watu wetu walikuwa wanaumia huko na Al-Shabaab. Mimi nilienda nikaishi huko for 6 months mpaka ile shida ilikuwa Mpeketoni na wale ile shida ya Lamu mpaka ikaisha. Nikaenda North Rift kupigana na bandits, nikaenda North Eastern. So hakuna kazi sijafanya. Kama nimepigana na terrorist ya Al-Shabaab, nitashindwa na mtu mmoja wawili hapa, watu cartel tu, cartel ya mtu mmoja wawili. Ah, bana, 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 bana. So leo kwa sababu nimeongea sana, wale wenzetu ambao hawajaongea nitawaomba wasiongee sana, wafupishe ndio tuchangie vikundi vyetu. Ateke.
Tuendelee. Asante sana, God bless you. Bas, wakati ilikuwa nakuja hapa, niliambia rais tuko na program ya kusaidia hao wanabiashara, na hii sio program ya pekee. Tuko na ile ingine inaitwa Nyota program. Nyota ni program ya serikali ya kutafutia shilingi 50 kwa ile biashara ndogo, kwa kila ward biashara 70. Tunazipea 50,000 biashara ya kinyozi, ya mama mboga, ya saloon, ya catering, ndio wapanue biashara yao, hata hao wakae kama wale watu wengine. Lakini wakati tunangojea, as we wait for the rollout which we have begun this month, we are also raising resources to assist groups to be able to do their micro and small businesses. Tuendelee tusiendelee jameni? Kwa hivyo rais ameniambia niwasalamie, nimsalamie, nisalamie rais, nisalamie rais. Wacha nione salamu ya rais, wale wananituma salamu ya rais. Niko na swali ingine, niko na swali ingine. Mungetaka rais arudi hapa Kiambu? Rais akuje asikuje? Akuje asikuje? Kwa maendeleo yetu ya barabara, ya stima, ya maji. Wangapi wanasema rais akuje atutembelee hapa Kiambu? Swali la mwisho, swali la mwisho ninauliza hivi, mungetaka rais asaidie hii vikundi na pesa kidogo ya kusongesha biashara yao? Rais achange asichange? Achange asichange? Wangapi wanasema rais achangie vikundi vyetu hapa? Basi, kwa hivyo rais amenituma na amenipatia shilingi milioni 3 nilete kwa vikundi vyetu hivyo. Mumepokea salamu ya rais? 3 million. Alafu mimi kama deputy president nichange nisichange? Nitoe nisitoe? Hata mimi nichange? Wangapi wanasema hata deputy president hata yeye achange? Kwa hivyo kwa sababu ya amri yenu, kwa sababu ya amri yenu, amri ya wananchi, hata mimi nimetoa milioni 2. Wacha sasa niwaite viongozi ambao hawajaongea, weke hiyo pesa hapo. Wekeni hiyo pesa hapo, 5 million. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale viongozi wengine, dakika 2 salamu, dakika 2 unatoa pesa. Dakika 2 salamu, dakika 1 unatoa pesa. Tuendelee tusiendelee? Wapi nduru ya Wamashukuru? Wapi nduru ya Wamashukuru? Wamashukuru alikuwa ameongea,